Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amesema kuwa wizara ya kilimo ndio inahitaji kutengewa fedha nyingi. Ruku akielezea kuwa kilimo ndicho uti wa taifa la Kenya. Ruku akizungumza katika eneo bunge lake ameibua hofu dhidi ya mpango wa kupunguza mgao wa wizara hiyo. Isitoshe, ameitaka serikali kukipa kilimo kipaumbele ili kuimarisha usalama wa chakula nchini. Kwa sasa kamati ya fedha na bajeti bungeni kwa ushirikiano na asasi zingine zinaendelea na mchakato wa kuandaa makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025.
In budget proposal statement which was tabled in Parliament 1 week or 2 weeks ago, we have seen some reduction or proposal to reduce the budget of agriculture as a sector, the Ministry of Agriculture. I think this is something the government needs to look to ensure more funding, more budgeting is done within the agricultural sector so that we can promote whatever the farmers are able to do. Once the farmers have enough resource, have enough farm inputs, have proper certified seeds, have availability of water. We have seen many companies which are offering drip irrigation technology and apparatus which are used in our farms for drip irrigation. If government support all these inputs which are showcasing here in Embu, then it means farmers across the nation will be able to have enough production which can sustain not only our household but also sustain the economy.